Mtazamaji wa Misemo na Tafiti, karibu tena siku ya leo tumalize utata huu kuhusu binti mrembo aliyebatizwa jina la Princess Qajar. Ni binti aliyesababisha vifo vya wanaume 13. Kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe cha kusubscribe. Pia fuatilia mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Tunatumia Misemo na Tafiti. Binti wa kifalme wa Uajemi aliyebatizwa kama Princess Qajar hivi majuzi amekuwa hadithi ya hadithi. Aliwasilishwa kama mwanamke wa kifalme mwenye nywele za usoni ambazo zilimfanya avutiwe sana hivi kwamba wanaume 13 walijiua kwa sababu asingeweza kuwapenda. Ukweli ni kwamba hapakuwa na binti Qajar, ila nasaba ya Qajar iliyotawala Uajemi kwa zaidi ya karne moja. Ukweli pekee kuhusu meme hii ya kihistoria ni kwamba wakati huo ilikuwa mtindo kwa wanawake wa Kiajemi kuvaa masharubu. Vyanzo vingi vya lugha ya Kiajemi pamoja na picha za karne ya 19 zinathibitisha kwamba wanawake wa Qajar walicheza masharubu nyembamba, au kwa usahihi zaidi laini chini, kama ishara ya uzuri. Meme na hadithi gushi zinazosambazwa mtandaoni hazirejei binti wa mfalme hata mmoja, bali kwa uhakika nasaba mbili za kike, Princess Fatima Khanom na Esmat al-Dowleh, na dada yake wa kambo Princess Zahra Khanom Taj es Saltaneh. Baba yao Nasir-Din Shah Qajar alitawala Uajemi kuanzia mwaka 1848 hadi alipouawa mwaka 1896. Alikuwa mfalme wa tatu aliyetawala kwa muda mrefu na mfalme wa kwanza wa Uajemi kutembelea Ulaya rasmi. Shah alipenda sana fasihi na upigaji picha, na ni yeye aliyepiga picha ya bintiye mwenyewe Esmat binti Qajar, ambayo ilisambaa mtandaoni kwa kuwa picha hiyo ilipigwa katikati hadi mwishoni mwa karne ya 19 na mfalme mwenyewe wa Uajemi. Kusema kwamba picha hizo zilipigwa mapema miaka ya 1900. Kuhusu wanaume 13 kujiua kwa sababu ya mapenzi yasiyostahili, kuna uwezekano, kulingana na mwanahistoria Victoria Martinez, kwamba Esmat alikuwa tayari ameolewa kabla hata hajafikisha umri wa miaka 12. Yaelekea ndoa hiyo ilipangwa kwa vile hiyo ilikuwa desturi ya wakati huo. Hakumwachia muda wa kukutana na mwanaume yeyote zaidi ya ndugu zake wa kiume. Mwanachama mwingine wa nasaba ya Qajar ambaye meme zinaweza kurejea ni Princess Zahra Khanom Taj es Saltaneh, dada wa kambo wa Esmat, ambaye alipata umaarufu baada ya kifo chake. Juu kwa juu na kupenda mali na kuwa mmoja ya wanawake wa kwanza wa Irani wanaoendelea. Waliolewa na Amir Hussein Khan Shoja al-Saltaneh. Walikuwa na wana wawili, wa kiume na wa kike.
Lakini ndoa yao iliishia kwa talaka ambayo labda haikusikika wakati huo, hasa katika Uajemi wa kihadhifina. Msomi, mchoraji na mwandishi Princess Zahra angeshikilia saluni za fasihi nyumbani kwake mara moja kwa kila wiki. Kama mpigania haki za wanawake, mkosoaji mkubwa wa baba yake sawa wa fasihi, lakini bado mhazifina na kaka yake Muzaffar al-Din Shah aliachana na hijabu ili avae nguo za magharibi mahakamani. Kabla ya kuwa maarufu katika nchi za magharibi, tayari alijitosa katika kuandika kumbukumbu za wanawake wa diaspora wa Irani. Kazi yake Taj al-Saltaneh ilikamilishwa mnamo mwaka 1924, lakini haikuchapishwa hadi mwaka 1983. Katika uchapishaji wa historia ya Irani mnamo mwaka 1996, mkusanyiko wa kumbukumbu zake ulitolewa katika kitabu kilichoitwa Memory of the Persian mwaka 1984 hadi mwaka 1914. Maandishi yanajumuisha kipindi cha miaka 30 ya enzi inayobadilika haraka, mchanganyiko wa kuvutia wa muundo mpya na wa kutafakari, huleta nyumbani mizozo mikali ya maisha yanayozunguka nyumba ya wanawake na usasa. Kulingana na hakiki ya Literary Supplement, nakala asilia ya kumbukumbu za Taj al-Saltaneh haikupatikana kamwe, ingawa imeaminika kuwa inamilikiwa na Rahimati Ola D. Tarkani, ambaye maandishi yake yamekuwa msingi wa toleo la kwanza kabisa la kitabu hicho. Taj al-Saltaneh ilikuwa mida ya shairi iliyoandikwa na mshairi wa Kiajemi Aref Kazvin. Wakati wa uhai wao, Esmati na Fatima walikataa kufafanuliwa ama kwa sura zao au makusanyiko. Mafanikio yao hayakuonekana na jinsi walivyoonekana, lakini kulingana na Martinez kuwa wanawake wenye sifa na mali ambazo hadithi zao zinastahili kusimuliwa na kuendelezwa kwa njia ya heshima na ya maana, sio kupunguzwa, kudhihakiwa. Kwa leo tutaishia hapa. Nikuombe uendelee kufuatilia channel hii ya Misemo na Tafiti. Subscribe, like na comment. Pia fuatilia mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, tunatumia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.